Wapo watu wameingia katika mahusiano wiki na wiki hiyo wameachana, mwezi na mwezi huo wameachana, na hajastuka kwa sababu ni vitu alivyotegemea. Alisema mwanaume huyu nimemshinda. Tena mtu anakujibu kabisa, bwana nimemshindwa bwana kabisa. Sasa ni heri ubaki kuwa single kwa muda fulani, lakini unaposema naingia katika mahusiano, basi unaingia na mahusiano na mtu ambaye unaamini na una matumaini naye from the beginning. Nitakuelewa ukisema mwanzo unamuona ni mtu bora, afu baadaye ukaja kugundua sio mtu bora, kuliko mwanzo unamuona sio mtu bora ukadhani baadaye ndo atakuja kuwa bora. Hilo ni kosa. Kwa hiyo nini ufanye katika hii changamoto ya jambo la tatu? Ni lazima uhakikishe unatazama mambo katika leo. Hakikisha kama kuna changamoto zinatokea leo unazitatua leo na sio kungoja kesho. Hakikisha unapata majibu katika kila changamoto zinazotokea. Usikubali tu kujizima data kusema kuna kesho. No. Kila kinachotokea kitafutie majibu kwamba hichi kimetokana na nini na kwa namna gani tunaweza kukabiliana nacho na kwa namna gani kinaweza kifanyaje kikakwisha. Sio kungoja kesho. Pia acha kutengeneza picha za kujidanganya ama kujifariji juu ya kesho ikiwa leo ni mbovu. Sawa? Dili na leo yako, itengeneze leo yako, ndio itatengeneza kesho yako. Kama leo ni mbovu, kesho haiwezi kuwa nzuri. Kwa hiyo naombeni muishi sasa, sio katika imagination, sio katika kesho. Hiyo ni moja ya changamoto inayofanya mahusiano mengi yasidumu, kwa sababu watu wanaamini kesho itakuwa bora na kujisahau, kushindwa kuifanya ama kutatua migogoro ya sasa ambayo ndio inaweza kutengeneza kesho kuwa bora, na matokeo yake wanaisubiri kesho, kesho haitokei, mahusiano yanavunjika kwa sababu kuna vipolo vingi vya ugomvi, vipolo vingi vya makosa, vipolo vingi vya utovu wa nidhamu vishatokea na kujijenga, vinaenda kuharibu mahusiano yao kwa sababu walivifunika pasi na kuvimaliza.